Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana kutupatia fursa ya kufanya maandalizi ya mapokezi ya ujio wa mwenyekiti au president wetu wa General Conference, Mchungaji na Daktari Ted Neil Wilson. Tunamtazamia ya kwamba ataingia katika jiji hili siku ya tarehe 8 ya mwezi wa pili, mahali ambapo palipochaguliwa kwamba atakanyaga ardhi ya Tanzania ni katika jiji la Mwanza, na maandalio ya mapokezi yake yamefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Maandalizi ya mahali ambapo tutakutana naye kama washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Mahali hapo sio pengine, ni katika uwanja mkubwa unaosifika na kuaminika sana wa CCM Kirumba, mahali ambapo pamekwisha kuandaliwa, stage zimekwisha kutayarishwa tayari, malango yatafunguliwa mapema siku hiyo. Tunatamani ya kwamba watu waanze kuingia katika viwanja vile kuanzia saa 12 kasa robo mpaka saa 3 juu ya alama tutakuwa tumefunga yale mageti tayari kwa wale watakao kuwa wamekuwa tayari kuhudhuria watahudhuria. Tunamshukuru Mungu ya kwamba mialiko imekwisha kutawanywa kwa kila kanisa, kila kundi, kila kundi la shule ya Sabato katika South Nyanza Conference. Wachungaji waliokuwa wametawanyika katika conference nzima na wainjilisti pamoja na viongozi mbalimbali katika makanisa yetu ndani ya siku 10 wamefanya mialiko hii kwa wingi sana. Na kwa namna hiyo tunatazamia wale wanaotoka mbali tayari wataweka makambi yao katika makanisa mbalimbali yaliyotayarishwa hapa mjini, ili kwamba siku ya tarehe 8 kivumbi cha kumpokea kiongozi wetu wa kazi katika General Conference. Makundi ya watu wafuatao hatutatamani kuyakosa. Kwaya zetu za makanisa wakiwa katika uniform zao, vijana wetu, vijana wakubwa, Pathfinders katika uniform zao, na watoto nao ni kundi linalotazamiwa. Lakini kuna kundi kubwa ambalo nimeambiwa ni jeshi kubwa la kina mama. Hawa wanaingia viwanjani na shangwe, nderemo. Tuliwakatalia wasifanye marching ya kuzunguka uwanja, wanasema sisi kama ndo hivyo hatukubali. Hawa nao watakuwepo. Wazee amo hatuwasahau, karibuni ninyi. Hata msipokuja hamtatutikisa sana, lakini tunajua mtakuwepo, maana ndio mnatusaidia kwa maandalizi haya makubwa. Palipo na familia pana kichwa cha nyumba. Karibuni sana, msikose kuwepo. Na makanisa yote, watakatifu wote wanaulizwa kuja. Siku hiyo itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa pili. Kumbuka ni katikati ya juma, mahali panapotaka ruhusa. Wanavyuo tumeomba muwepo, vijana wa ASA tumewasihi kuwepo, na ninyi nanyi pia mtahudhuria. Kuna mashule yetu, mashule ya taasisi za kanisa, Nyanza Secondary School, Bupandagila Primary na Bupandagila Secondary and High School, Nguliati, mnapaswa kuwepo. Kwa hivyo ninyi mtakuwa na mabango yenu mnanyanyua na mkutano utawaka moto. Msikose. Hapa Mwanza sina mashaka. Bwana awabariki sana.